Anaitwa Marioo, moja kati ya wasanii ambao walitupromise kunyakua tuzo kibao usiku wa TMA ambao ulifanyika na kila mtu aliona kitu ambacho kimetokea. Hiyo sio story yangu ya leo. Marioo amekuja na muonekano mpya ambao mafansi nafikiri kama wameshangazwa hivi. Hivi tumeshangazwa eh? Kwa sababu jamani, kuna muda ambao mtu unakuwa na kamuonekano ka hali ngumu, yani ile life limekuchapa, alafu kuna time unazipatia pesa, kuna kamuonekano tu kanakujaga. Haya ni maneno yangu, mimi nakurudisha kwenye story ya wanadamu, kile ambacho kimemkuta Marioo, mtaalamu. Nafikiri mwaka huu alitamani awe king wa Bongo Flava huyu jamaa kwa yale ambayo ameyafanya, maana si kwa kujisifia kule. Shout out kibao kwenye nyinyi ambao mnaitizama Gossip Unlocked kutokea Zanzibar. Shout out kwa wanangu pia kutokea Oman, kutokea Kenya, Uganda, lakini pia bila kusahau nyumbani kwetu TZA Tanzania kwa Mama Samia au vipi vipi. Wakati TZ tukicelebrate na tuzo za TMA ambazo zinajulikana kama Tanzania Music Awards, usiku huo ulikuwa na vioja vingi sana. Wakati pia tunasubiri kuona Marioo akichukua tuzo mingi kama ambavyo alitupromise kwamba atanyakua na zitanyakuana tena, lakini bahati mbaya brother ambaye amenyakua nyingi siku ule alikuwa ni King Kiba, Ali Kiba, king wa mziki kutokea Tanzania, mfalme mwenye mziki wake. Asa hapa tatizo nini? Sio mbaya, lakini ngoja turudi kwenye majambo yetu. Marioo wakati anaingia ukumbini watu wakapigwa na butwa bwana. Hivi ni kwa sababu muda mrefu hatujamuona. Sasa sio mbaya, hatujamuona muda mrefu. Tatizo ni hela zimekuwa mingi au vipi? Hem, tuambiane nyinyi wenye experience na pale ambapo unakuwa umetoka kwenye situation ngumu halafu umeanza kuzipatia hela. Inawezekana tu hiyo rangi ulionayo sasa hivi si yako, ila ndo hivyo tena. Yaani inawezekana hiyo kara ambayo uko nayo sio rangi yako kabisa, ila tatizo ni kaa hali fulani hivi kale kakupigwa na jua muda mrefu. Unajua wengi tunachumia juani bwana, kwa hiyo hata kama uchumii juani, lakini mlo tu unakuta hujakamilika. Hiyo rangi nzuri unaipata wapi? So Marioo sasa hivi bwana ameshine, yani kaweupe fulani hivi, lakini sema nini, aka kaweupe kameenda sana, yani kameenda mbali kidogo. Nafikiri takiwa kawepo kawepo hivi, lakini sio mbaya. Kuna listi ndefu tu ya wasanii ambao ukichukua picha zao za zamani ukirelate na sasa hivi walivyo hawafanani. Mchukue Chibu wa zamani relate na Chibu wa sasa hivi. Mchukue Marioo wa zamani ndo huyu ambaye yamemkuta makubwa, raia wanapiga vimduara tu, yani vimduara tu, usoni kimduara, mkononi kimduara. Na wanachukua ile enzi hizo. Zamani Marioo anasema alikuwa anafanya kazi gereji jamani. Hasa mnataka awe na kale ka muonekano wakati ameyapatia, baadi inakuwa sio kitu kizuri kabisa. Ameupiga mwingi, tunaifahamu bia tamu na vitu vingine kibao. Meamondo moja kati ya ngoma ambayo imesumbua mpaka huko nchini Kenya. Kwa majirani zangu mtakubaliana na mimi kwamba mliipenda sana. Pesa mingi amepiga brother bwana, acha shaini. Sina maana hiyo ya kutetea kile ambacho kinaonekana kwa ndugu yangu kwenye ngozi yake, lakini mimi nimeona mastaa wengi wana change bwana. Yaani kuna enzi hizo ulikuwa unapaka labda wese, yani yale mafuta ya buku, sasa hivi unapaka mafuta 20,000. Kwani usichange? Afu enzi hizo yani kwenye daladala kupita dirishani nini, sasa hivi wewe una kiyoyozi na gari yako, AC kizingua, unarekebisha fresh, unaipanda vile unajisikia. Sasa kwani usiwe na kamuonekano? Bwana we. Mimi nimevutiwa na nilichokiona kwa ndugu yangu Marioo, kwa sababu mimi naamini haya mafanikio tu. Ni ngumu pia kuona mtu akiwa na hali ile ile. Hebu tupite kidogo hapa. Hamisa wa zamani sio huyu wa leo. Mchukue nani pale katikati, ndugu zangu wameupiga mwingi. Mchukue Shetta wa zamani afu mchukue Shetta wa leo. Yule Mbosso namkumbuka, kwani ndo tulionao leo. Na yule Aslay je, ndo huyu unayemwona leo? Sio mbaya. Nafikiri tatizo ni kwamba Marioo kama ameenda kasi hivi, yani kale kaweupe kamekimbia blaza. Hapa blaza inapiga na kitu kizito. Bahati wa Tanzania wanajua kitu gani wanachokifikiria kuja kwako. Wewe si una ndugu zako ambao wakati wamefanikiwa na bado hawajafanikiwa wana picha zao. Relate hizo hapo afu tudumbukizie hapo maoni yako kupitia press ya maoni hapo down. Na hii nyumbani kwetu TZA wanaiita Gossip Unlock, yani chamarawana. Hivi ndivyo mlivyoniagiza pia nifikishe ujumbe wa Marioo kwamba brother hiyo kala raia wana doubt bwana. Hem, tuambie vizuri, sije ukijichubua kajichubua tena. Hasa Marioo amemng'aa kweli brother, amemeremeta yani, lakini sasa vipelepele navyo usoni kama vingi hivi. Hapa ndo raia wanasema kama kichupa kinagoma kitauro. Kina Lokole anasemaga kitauro kimekataa hapa. Lakini nimekupa mfano, wako wengi yani ambao enzi za hali ngumu na kuchenji maisha yalibadilika na hela pia na muonekano. Hasa kumbe nini? Mimi na shida sio zako, ni shida zangu.
Endelea kuitizama Gossip Unlocked sehemu yote ambapo umechela nao, lakini pia usisahau kushare ya kwako kutokea sehemu ambapo unalitizamia chama hili la wana nyumbani kwetu Tanzania wananiita Samba, lakini ni vizuri pia kama tutaonana baada ya dakika chache, kwa sababu we be back here.